Umesahau. Makosa haya ni kuna makosa ya hijai. Makosa ya hijai ni pale ambapo kwanza unafanya miundo mibaya ya herufi. Makosa ya hijai yanatolewa kwenye matumizi ya lugha na yanatolewa kwenye insha. Karatasi yote ya lugha. Miundo mibaya ya herufi. Badala ya kuandika chekechea, chekechea inaandikwa hivi. Unaandika cheke, cheke, che. Hii ndio sawa, si ndio? Hii ndio mbaya. Miundo mibaya ya herufi, samahani. Si ni miundo mibaya ya herufi? Sasa badala ya kuandika chekechea hivi, unakuja hapa unafanya nini? Unaandika vizuri. Si umeona cha zako zote ni kubwa? Hii muundo ni mbaya. Hupaswi kufanya hivyo. Herufi zako zote zinapaswa kuwa, si unaona hizi ni ndogo? Ni ndogo, chekechea. Sasa hapo umeandika herufi kubwa zote. Hiyo ni miundo mibaya ya herufi. Pili ni kuacha herufi katika neno. Unaacha herufi. Kwa mfano neno alafu. Hey, mnapaswa kuwa neno hili haliandikwi hivyo. Neno hilo huandikwa hivi. Alafu, halafu. Mnapenda kuandika hivyo kwa makosa. Hayo ni makosa. Kisha ni kuongeza herufi katika neno. Na wanafunzi wengi wanapenda kuandika neno basi, mbasi. Hii ni makosa. Unapaswa kuandika nini? Basi. Haya ni makosa ya hijai. Unaandika mbasi. Pia kuna wengine wanabadilisha herufi. Unaona ameniandikia pale chapati badala ya chapati. Unajua sasa mko hapa mnacheka. Mko hivi sasa mnacheka. Haya ni makosa ya hijai na wanafunzi wengi nimepata tu mfano wa neno moja. Pia kutolewa ama ni kutotonesha, kutotonesha, kutotonesha herufi. Herufi i na herufi nini? J. Kule kukosa kutonesha. Unajua wengine wanaandika tu. Haya ni makosa. Unapaswa kutonesha hii, kutonesha. Na usianze kuandika sufuri. Kuna wale wanaandika hivi sufuri. Haya ni makosa. Unapaswa kutonesha. Haya ni makosa hijai. Endelea. Kuna wengine wanatenganisha herufi. Sijui ni nani huwa anapenda kilichopigwa. Wengi sana. Sijui anaambia kilichopigwa. Haya ni makosa. Unapaswa kuandika neno moja. Kilichopigwa. Kilichopigwa. Makosa ya hijai 7. Wengine wanafupisha maneno. Kama unasahau, nakwambia uache kufupisha. Kwa mfano, kama vile huwa unafupisha tu, labda utashangaa. Labda. Kwanza wale wengi wananiandikia labda siku hizi hivi. Si hivyo? Mnapenda kuandika hivyo kwa nini? Unafupisha. Hayo ni makosa. Pia mahali kunapaswa kuwa na ritifaa. Badala ya kuandika ng'ombe unaandika nini? Gobe. Unasahau ritifaa, ni makosa ya hijai. Au hata sio hivyo, matumizi mabaya ya ritifaa. Badala ya kuandika ng'ombe unaandika gobe. Umeweka ritifaa wapi? Si ipaswi kuwa hivi. Ritifaa inapaswa kuwa wapi? Baada ya ja, si ndio? Muundo huu ndio sawa. Kwa hivyo unaweza kuwa wengine hawaweki hata ile ritifaa, wanaandika nini? Gobe. Hayo ndio makosa ya hijai.